Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, of course, this is a good news kwa wale ambao walitamani sana kufahamu kama Rayvanny ameshajitoa WCB ama bado Rayvanny yuko sehemu ya WCB. Sasa this is the good news kwa wale ambao walitamani sana kumwona Rayvanny akiendelea kuwa sehemu ya familia ya watu wa Wasafi na kuendelea kuona mziki mzuri ukitengenezwa chini ya usimamizi wa hiyo lebo ya Wasafi. Of course, na wale wote ambao walikuwa wanatamani sana kuona ya kwamba Rayvanny anaendelea kuwa zao la Wasafi. Rayvanny siku kama mbili ambazo zimepita, I guess pia umepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Rayvanny utagundua kwamba amefuta picha zote ambazo zilikuwepo kwenye ile account, na account inasoma kwamba ina picha 7 ambazo zimebakia kwenye hiyo account. Lakini ukiangalia namna ambavyo ile feed tab ya kwake ya account ya Instagram inakuonyesha kwamba hakuna picha yoyote, wanakuambia no feeds. Hakuna chochote kile ambacho kimewekwa kwenye hiyo account, sio video, sio picha, wala sio jambo lolote lile ambalo labda Rayvanny anaweza akawa ameliacha kwenye hiyo account yake mama zaidi ya Instagram. Sasa watu walikuwa wamebaki dilemma, wanajiuliza HAS-BLLION, hivi Rayvanny ameondoka Wasafi ama ni nini ambacho kinaendelea? Ningesema cool down. Cool down, tutawapatia majibu halisi. Sasa leo nimeipata bwana moja kati ya exclusive ambao ningesema hii ni kwa ajili ya Hasbilian tu, ambayo inabidi waweze kuifahamu hii kama Rayvanny bado amebaki Wasafi ama Rayvanny ndo tayari ameshaondoka. Nikasema hii kwa sababu nimeipata na ni miongoni mwa habari ambazo mnazihitaji, wacha basi nisogeze kwa ajili yenu nyie wana HAS-BLLION. Ilikuwa leo ni birthday ya S2kizzy, ni moja kati ya maproducer wazuri sana kutokea kwenye mziki na industry ya mziki hapa nchini Tanzania, lakini amekuwa mara nyingi akifanya kazi zake binafsi, japo amekuwa karibu sana na wasanii wa Wasafi. Tunamwona amekuwa akizunguka karibia kila sehemu ambayo Diamond Platnumz amekuwa akienda, na amekuwa pia akiwa karibu na wasanii wote wa Wasafi, lakini japo anapiga kazi hata na watu ambao wanakuwa hawako chini ya usimamizi wa Wasafi. So S2kizzy kwenye birthday yake unaambiwa ametoka akaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, na alipofika nyumbani kwa Diamond Platnumz kukawa kuna watu wengi sana, lakini miongoni mwa watu ambao wamefika na kusurprise watu wengi, ningesema this is the update for you mwana HAS-BLLION, ni kwamba Rayvanny amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz, wakawa wanapiga story tu kama kawaida. Wanaishi kisela sana, unajua wale watu wanaishi sana kisela, wanaishi kawaida sana kama washikaji fulani hivi. So akawa wanapiga story na Diamond na watoto ambao walikuwepo pale, alikuwepo Mbosso, Rayvanny mwenyewe, Diamond Platnumz, lakini pia alikuwepo Ricardo Momo. Walikuwepo watu wengi ambao walikuwa wako pale wana have fun. Na Rayvanny alipokuwa pale wakawa wanapiga story na wakawa wamemnyenyua pia S2kizzy na kwenda naye nje ili kuweza kupiga kidogo maji. Si unajua ni ujana mwingi, birthday fulani hivi za vijana inakuwaga hivyo. So wakawa amepata hiyo airtime ya kuweza kutoka na kuelekea kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea na mambo mengine ya kuenjoy na kucelebrate ile birthday ya S2kizzy. Kisha jitokeza bwana, watu wengi wakanauliza vipi Rayvanny bwana anaonekana hapa na inasemekana ameshaondoka Wasafi. Rayvanny hakuna alichokijibu, lakini all in all ni kwamba Rayvanny amerejea nyumbani kwa Diamond. Rayvanny wanaendelea kupiga story na Diamond, isipokuwa bado hatujaipata exclusive, yani nini ambacho kimesababisha Rayvanny kuweza kufuta picha zake zote mtandaoni, na hakuna anayefahamu kama bado yuko ama hayuko, lakini all in all ni kwamba still bado ni sehemu ya Wasafi, kwa sababu still bado ana bang na kuendelea kujumuika na watu wa Wasafi. Good news for you mwana HAS-BLLION, good news for you my family, good news for you my friends.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.